Wakazi wa Isiolo ya Kati wameshuhudia hali ya kutatanisha katika eneo hilo baada ya maafisa wa usalama kujitokeza kukandamiza pombe haramu katika boma la mwanamke mmoja Mgema. Kulingana na mama ambaye kwa jina la kiutani Mama Kadha, ameapa kwamba atafunga biashara hiyo ya pombe haramu na kufanya biashara itakayomsaidia kusomesha wanaye ambao wamekosa masomo na kutunza ndoa yake ambayo imesambaratika kwa muda sasa.
Kuanzia leo na hapa na hii mpira chang'aa sipigi tena.
Maafisa wa usalama waliweza kunasa lita 3,590 za kang'ara, 75 za chang'aa na 100 za omuna. Katika hali hiyo, maafisa hawa waliweza kuharibu vifaa zaidi ya 22 vilivyotumika kutengeneza pombe hiyo haramu.
By water, by sea, lazima hii kitu iishe, na wenye wanafanya hii biashara wasidanganye mtu ni vyenye wamekosa kazi ingine ya kufanya. They are doing a lot of things with that money ambayo tumepata. Sio watu hohehahe, ni watu wanajua sheria inside out.
Msaidizi wa kamishna wa kaunti ya Isiolo Joshua Otieno amewaonya wanaohusika na visa kama hivi wakome na wajihusishe na biashara zitakazowainua maishani.
We are telling them to look for other businesses that they can do, which cannot put them in awkward position or situation the way they are at the moment. Because what we have destroyed today, like a certain lady here, who is now behaving like she's not stable, kind of drunk. She's not drunk. Reason being, we have destroyed over nearly 1 million. She spent a lot of money in brewing her chang'aa, over 2,000 liters, and we have destroyed it.
Pia serikali imehimizwa kukomesha pombe haramu kikamilifu. Agnes Mulewa, Undugu TV.